Hivi ulivyohudhuria kwenye party ya R. Kelly mule ndani ulikutana na makopo ya mafuta na vitu vya kutatanisha au
Kaimba na R. Kelly hadi wimbo.
Mjinga kweli.
Hadi wimbo kaimba na R. Kelly.
Swali gani?
Sasa?
Nilivyoingia nikakutana mafuta mafuta yafuata nini?
Ah, uliingia kwa R. Kelly. Si uliimbaga naye R. Kelly kwenye ile project ile?
Hey guys, I'm super straight my friend.
Eh.
Haya mambo ya mafuta yafuata nini?
Kwenye party, yani kwenye party ulipoenda.
Haya mambo si wanafanya wakina Didi, waulize wakutana na wakina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Didi hujawahi kutana naye? P Diddy.
Ah, Didi hapana, yani hata yuko sasa sifikirii.
Eh.
Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri ba. Kwa maana hata picha sipigagi nao.
Kwa R. Kelly lakini ushawahi kufika.
Sasa kimuona kwa mbali. Eh?
Kwa R. Kelly uliwahi kufika.
Kwa Wakenya of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote tungempiga. Sababu tuko wengi yani. So wewe Wakenya ana hizo mambo bwana.
Hakukuwa na vitu vya kutatanisha tatanisha ndani.
Hapana.
Ah, vitu vilikuwa sawa.
Hatari.
Hatari.
Eh.
Unaambiwa hapo ndani kuna mtu kaitwa mbwa. Hivi ni ya ukweli ex wako mbwa ama ni maandishi tu?
Oh, shaambiwa hizo line tu.
Nimemwambia Sudi, nimemwambia Sudi ndio kang'ang'ania.
Ah. Ya ukweli vipi kuna lakini mnasemaga nyinyi ndio mnasemaga wanawake.
Wame
Yule mbwa sina asinipigie tena simu.
Eh.
Yaani mnasemaga wanaume wote mbwa.
Ah ah.
Wakishachafukwa sasa.
Ah ah.
Eh.
Si at least mngesema ex yoyote tu.
Na Amina mlimalizana naye fresh tu.
Yaani Sudi.
Eh.
Yaani nimesahau kabisa hivi vitu hivi.
Yaani habari za Amina umesahau kabisa.
Okay.
That's nice. Mko vizuri lakini mna co-parents na nini?
Hivi
No, mimi na Amina tuko vizuri. Sisi ni wazazi.
Eh.
Umeelewa eh?
Na wale watoto wenu ni raia wa Tanzania au raia wa kule?
Vitu vingine personal kaka.
Sudi.
Ni tayari ni owner wa media, lakini bado unaendelea kutoa ushirikiano pia kwa media zingine.
Yeah.
Hiyo kwako kwa nini imekuwa design hiyo tofauti na baadhi ya watu wengine pengine?
Na kwa sababu kuna wengine wanahisi ni vita. Hilo la kwanza. Sio vita kwa sababu Clouds mimi ilinifungulia dunia kama nilivyosema. I used to be familia.
No. Still.
Lakini sasa hivi ni my neighbors.
Okay.
Unaelewa, familia, wala niko na kaumu yani.
Majirani.
Lakini sasa nimetoka na jirani tu. Si umeelewa?
Yeah.
Lakini we good. Na vile vile hilo swala halinikwamishi mimi kutembelea media zingine kwa sababu sisi wote ni wana wa habari.
Yeah, kabisa.
Of course tutakutana katika center, sehemu moja tutakutana, umeelewa eh? Lakini vile vile Crown tumekuja kwa sababu ya solution tu. Watu wengi, media ziko nyingi, umeelewa? Sisi tumekuja kutibu matatizo ya watu ambao wanakuja, kila mtu anakuja na staili yake. Umeelewa?
Jiangalie sasa upo Clouds hapa. Maana unatibu matatizo gani?
Of course. Tujiangalie. Kila mtu anatoa solution yake. You guys mmefungulia watu dunia kama mlivyonifungulia, na mimi nimepata tobo, nimetoboa sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
So yes, of course, hiyo ni ukweli. Umeelewa? Mimi si nilikuwa nikifanya mambo yangu wote mnanisupport hapa.
Ah, kabisa.
Yeah, true.
Unyama kabisa.
Yeah.
Kabisa.
So kitu kama hichi kwa kiukweli, na nimefurahi nimekuja leo na nimeona kama nimekaribishwa nyumbani.
Nyumbani.
Uh-huh.
So yeah, najisikia vizuri kwa kweli.
Yeah.
Kuna watu wana tabia za kutupia watu ma virus katika YouTube ili mradi tu wa mtu asionekane kwamba ana viewers wengi. Kuna watu wengine watu hawafuatiliaji hivyo vitu.
Ah.
Niliacha kufanya video kwa sababu ya ujinga huo.
Okay.
Umeelewa? Mtu anaona kwamba mimi namba zangu zikisogea katika YouTube basi watu wengine sasa hivi hawafuatilii mambo ya YouTube.
Yeah.
So mtu anajilevel kwa kupitia namba zake za YouTube, which is watu wananunua. Tena wananunua kweli kweli.
Yeah.
Sio masiara. Mimi sasa hivi naweza nikawa prove sasa hivi nikitoka hapa nikinunua mimi nakaa namba moja na stoki.
Oh.
Nikiamua kutoka sitoki mpaka niseme basi.
Mwaka mzima.
Nikitaka hivyo.
Kibandidu.
Lakini we are doing business.
Yeah.
Huwezi kujitekenya mwenyewe ukacheka. Umejishika tu sehemu labda umesikia raha. Umeona? Kwa hiyo hapo wanapojishika wanasikia raha kukaa sehemu wanalipia ngoma na nini. Of course wanajipromote, sawa? Ngoma sometimes zinakuwa viewed kweli kweli, lakini kuna watu wananunua robots.
Yeah.
Kuna watu wanatupia watu robots katika YouTube.
Yeah.
That's not good.
Kila siku mimi na refresh vitu nasafisha.
I see.
Umeelewa? Lakini every day nikijisahau, sio tu ya kwangu tu.
Wanakutupia robots kwenye account zako za hizo.
Wasanii wengi pengine hawajui.
Wanafanyiwa hivyo.
Akiwa msanii labda ana potential ya kuwa namba
Watu wengi tu.
Yeah.
1.
Of course, watu wengi wanafanyiwa lakini pengine hawajui. Lakini kuna watu ambao hawana kazi.
Ni wanamuziki.
Of course utakuwa wanamuziki tu.
Ah.
Unafikia atakuwa nani?
Nataka yeah.
Yaani Bongo Movie aje akupie wewe na nini rafiki yangu anahusiana na wewe.
Unaoa lini tena? Nilisikia mpya unampenda, unataka kumuoa. Harusi lini?
Na wa zamani kaitwa mbwa
Ile mistari hajamuita mbwa bwana.
kwenye hatari.
Ameandika tu. Afu hatari tutasikiliza muda si mrefu tukirudi.
Ah, wewe unawajua wasanii.
Anaimba tu. Huyu mpya unamuoa lini?
Nimeshayasahau haya maswali. Nyie bado mnayo tu.
Tunayo. Kwani una mpenzi?
Kwani mpe ni nani?
Of course kuna watu wengine wanakaa bila wapenzi.
Eh.
Kwa hiyo uko single.
Mpenzi ninaye, of course, nina mpenzi.
Eh.
Na namkubali sana.
Unamuoa lini?
Ah, sasa wewe unataka kunilazimisha.
Ndio ule ule ninayemjua mimi au mwingine?
Wewe unamjua wewe.
Unamuoa lini?
Nyama tu.
Wambea wanasema kwamba Alikiba unakuwa unakosa uhalali wa kuyaimbia mapenzi kwa sababu hatumjui mpenzi wako, na wewe you are a big star, yani kila vitu kama hivyo vinatakiwa kuwa wazi.
Hamna sehemu ameandika hivyo. Yaani kuna vitu vingine watu tunalazimishana tu. Unajua nataka kujitafutia hasad.
Sema.
Hata dini yenyewe inasema usijitengenezee hasad bana. Wewe kama una hela zako ficha. Usituonyeshe. Umeelewa? Kwa sababu mtu atakapotengeneza neno watu kama 20 tayari ushajitafutia ugonjwa. Utaanza kuzitafuta sasa kwa sababu walikuwa una hela. Umeelewa? So vitu vingine si vya kujitengenezea hasad.
Anaficha. Hata ndoa itakuwa ya siri. Kwa mara mwisho tunapiga story hapa, hukuwa mmiliki wa media.
You see?
Umerudi kama. How does it feel?
Feels good, feels good.
Aha.
Na
Ilikuwaje kuwaza kwamba okay, you know what, naendaga Clouds nafanya interviews mara nyingi, sasa inabidi nimiliki ya kwangu mwenyewe? Ehe.
Mawazo ilikuwa ni unajua ukiwa tayari umeshakuwa na hizo target na nini. Kinachofuatia tu ni kufollow process tu ya kuweza kufika. Umenielewa? Na namshukuru Mwenyezi Mungu, huwezi kuamini nilikuwa na subra sana kwa sababu plan haikuwa tu ya muda mfupi, ilikuwa ni plan ya muda mrefu sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu nakumbuka kuna vitu vilini stress sana, lakini alhamdulillah nimefanikiwa.
Noma sana.
Ndo mpaka leo niko mzigoni. Da, mimi unajua bwana, ni rahisi sana kumtrust mtu. So nakuwa siwezi kama unajua unapokuwa na mtrust mtu una muda wa kufuatilia unafanya mambo gani huyu.
Yeah, true.
Unajua eh? Kwa hiyo yani sasa hivi kuna vitu nimejifunza. Nimeingia katika location ya roho mbaya yani.
Ah.
Yani hutaki kuwa na huruma yani, unaelewa?
Why?
Vitu, ni kwa sababu unajua ukiwa too kind yani ukiwa humble sana watu wanakuchukulia poa.
Yeah.
Unanielewa? Ukiwa too nice yani you cannot be respected yani watu huyu jamaa yuko fresh bana. So you need to sometimes tunatakiwa tufanyiwe vitu ili tuweze kubadilika, kukua kwa sababu ya maumivu unayopata.
Yeah.
Yeah.
Mbona kama umeumizwa sana?
No, hiyo iko iliandikwa toka enzi na enzi.
Kwa sasa hivi ubosi, kumiliki, of course ulikuwa bosi zamani, lakini kumiliki media kumekufanya uwe Bandidu kidogo.
Bandidu.
Yani unashindwa kunyoosha tu kuwa mwema mwema sana.
Yani no, yani they need to see everything yani.
Yeah.
Mnaelewa, sio nikikwambia hivyo.
True.
Yeah, you need to see everything. This is yes, this is no, yeah, that's it.